Wewe Bwana Mungu wangu, wewe uliyenipenda ukanifanya huru kabisa. Nitaimba, nitaimba sifa zako, wewe Bwana Mungu wangu. Wewe uliyenipenda ukanifanya huru kabisa. Kila siku mimi nitaimba sifa zako, wewe Bwana Mungu wangu. Wewe uliyenipenda ukanifanya huru kabisa. Nitaimba, nitaimba sifa zako, wewe Bwana Mungu wangu. Wewe uliyenipenda kabisa. Wewe sifa, wewe sifa, wewe sifa, wewe Bwana Mwenyezi, wewe sifa, wewe sifa, wewe sifa, leo sasa na milele. Upewe sifa, upewe sifa, Bwana, upewe sifa, ewe Bwana Mwenyezi, wewe sifa, upewe sifa, leo sasa na milele. Wewe sifa, wewe sifa,
Pewe sifa Jehova, pewe sifa
wewe Bwana
ewe Mungu mwenye enzi, ewe Mungu takatifu, ewe Mungu mwenye nguvu zote, wapewe sifa Mfalme, pewe sifa ewe Jehova, pewe sifa Mungu mtakatifu, upewe sifa Mungu mwenye enzi.
Nitaziimba sifa zako
Asubuhi hii Baba, tunakutukuza, tunalibariki jina lako. Haleluya, asante Jehova.
wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa wema wako, kwa maana fadhili Zako
Umetupa siku nyingine mpya
nitaimba sifa zako
Baba katika maisha yetu, umetuwezesha kuiona siku hii, umetupa neema, huruma zako ni tele. Baba, asubuhi ya leo tunasema ni asante.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele
milele na milele. Amina.
Nitaimba, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele
milele na milele. Amina.
Milele
milele na milele. Amina.
Nitaimba, nitaimba sifa zako
mbele ya watu wote,
nitaimba sifa zako
mbele ya watu wote,
kwa maana fadhili zako zadumu milele
milele na milele. Amina.
Nasema asante, nasema asante Mungu wangu,
kwa Mungu wangu,
nasema
asante
kwa wema wako,
kwa wema wako
Bwana, kwa maana fadhili
zako
zadumu milele
milele na milele. Amina.
Amina.
Baba, fadhili zako milele. Amina. Tumeiona siku hii kwa sababu ya fadhili zako, kwa sababu ya huruma zako, kwa sababu ya rehema zako, kwa sababu ya neema yako. Baba,
Siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote za maisha yangu.
Nami nitakaa,
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Nami nitakaa,
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Fadhili zako za milele nitakaa,
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Fadhili zako ni za milele, nitakaa,
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Nami
Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, ni asante, wema wako na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu, nasi tutakaa nyumbani mwako milele. Baba, asante
Ni za milele Baba.
Asubuhi hii tunakutukuza, asubuhi hii tunakubariki Mfalme, asubuhi hii tunakupa sifa Baba, tunakupa heshima zote Baba. Umetupenda, imekupendeza Mfalme, umetuwezesha kuiona siku hii Baba. Tunakutukuza Mungu Baba, tunakubariki. Tumaini letu ni kwako Baba, tegemeo letu ni kwako. Wewe ndiye peke yake tunayetazamia, wewe ndiye peke yake tunayetumainia, wewe ndiye peke yako Baba tunaye goja. Asubuhi ya leo Mungu wetu, pokea utukufu wote, pokea na sifa zote Baba. Asante kwa kutupenda, asante kwa kutujali, asante kwa neema yako na rehema zako Baba. Ni asante kwa wote ambao tumeingia katika nyumba yako asubuhi ya leo. Asante kwa wote ambao wanatutazama na wote watakayetutazama baadaye na wote ambao wataendelea. Baba, tuomba ya kwamba Mungu, wiki hii Baba ukatembee nasi, Baba ukatushikilie wiki hii. Tunakutazamia, tunakutumainia, imani yetu ni kwako, tumaini letu ni kwako Baba. Asubuhi ya leo tunakaribisha uwepo wako hapa. Roho wa Mungu tuongoze na tusaidie. Bariki mpendwa pale nyumbani, katika kazi yake na shughuli zake zote za siku ya leo. Naomba Bwana katembee na watu wako, kawabariki watu wako Baba. Ni asante, uinuliwe, utukuzwe katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen. Asante, asante mpendwa, karibu sana. Hii ni wiki nyingine Mungu ametujalia, wiki nyingine Mungu ametupatia. Kwa hivyo naomba ya kwamba karibu tukaweze kusikia neno la siku hii na pia neno la wiki hii. Tunapoendelea, tunamhitaji Mungu kila wakati, tunamhitaji Mungu kila wakati. Juma lililopita tumekuwa tukiombea taifa letu, kiomba ya kwamba Mungu apate kuturehemu, na nashukuru Mungu, najua kwamba Mungu ako kwenye kiti cha enzi na anaendelea na kutenda kazi. Kwa hivyo siku ya leo niko hapa na naomba ya kwamba tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi Psalm 145, Psalm 145, na pale mstari ule wa 10, 13 na 14, na hasa mstari ule wa 14. Mstari wa 14 ndio tutaangalia. Biblia inasema hivi: ufalme wako ni ufalme wa milele, mamlaka yako yadumu vizazi na vizazi. Mwenyezi Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake zote. Mstari wa 14, Mwenyezi Mungu huwategemeza wote wanaoanguka, huwainua wote waliokandamizwa. Katika tafsiri ya The Message, Zaburi ya 145 verse 14 inasema, God gives a hand to those down on their luck, gives a fresh start to those ready to quit. Asubuhi hii na siku hii na wiki hii, ingependa wapendwa tuwakumbuke wote ambaye wanajisikia kwamba wanahitaji kushikiliwa. Bwana atushikilie. Na kuna wengi wengi wameachwa na wapendwa wao, wameachwa na marafiki zao, wameachwa Na wazazi wao, na wengi wamekata tamaa, wamekata tamaa. Wengi hawajui, wanataka kuanza upya maisha. Alipokuwa nikiwaza hili jambo, naona kwamba wengi tunajua, wengi wameachwa na wapendwa wao, wameachwa na wazazi, wengi wameachwa na waume wao, wengi wameachwa na wake zao, wengi wameachwa na watoto wao, wengi wameachwa na marafiki. Na kwa hivyo wako katika ile hali, wengi hawaelewi waanzie wapi, wengi pia hawaelewi, wanataka kuanza upya, kwanza maisha mapya, kuanza maisha mapya. Mtu akiwa hana baba, mtu akiwa hana mama, mtu akiwa hana mke, mtu akiwa hana ndugu zake, hana watu ambaye alikuwa amewazoea, hana watu ambaye wamekuwa ni wa karibu. Wengine hawajui waanzie wapi kwa sababu deni ni kubwa na iko juu sana. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tunalo neno ya kwamba Bwana huwategemeza, Mwenyezi Mungu huwategemeza wote wanaoanguka. Kwa hivyo sisi kazi yetu ni kuomba ya kwamba Bwana aweze kuwashikilia wote, wote ambaye wanasikia kwamba wamefika mwisho. Swahili hiki ambacho niko nacho kinasema Mwenyezi Mungu huwategemeza wote wanaoanguka, wote ambaye wamefika mwisho sasa hawajui wafanye nini. Zuri kwamba Mungu yuko pale kuweza kuwategemeza, kuweza kuwashikilia, kuweza kuwasimamisha. Haleluya. Wengine ni biashara zao zimeenda chini, wengine maisha hawajui itakuwa vipi, lakini tutamwamini Mungu huyo ambaye anategemeza watu wote na huwainua wote waliokandamizwa. Kiingereza King James gives a fresh start to those ready to quit. Wote ambaye wako tayari na wanasikia kwamba sasa ni kujiua, ni kumalizana na maisha haya, tunataka Bwana awapatie a fresh start. Tutamwamini Mungu wiki hii, tuwaombee wanaume wote, tuwainue wamama wote, tuwainue vijana wote, tuwainue wafanyabiashara wote, wote ambaye wanasikia kwamba sasa ni kufika mwisho, they start, wanataka a fresh start, a fresh start. Tuombe ya kwamba Bwana atawategemeza, Bwana atawapa mkono, atawashikilia na hata pia atawezesha kuanzisha upya. Kuna wale zile jamii ambazo zilichomewa kule Laikipia, tuombe ya kwamba Mungu atawapa a fresh start, a fresh start. Wote ambao wameachwa na wake wao, Mungu awape a fresh start. Wote ambao wameachwa na wazazi wao, Mungu awape a fresh start. Wote ambao wameachwa na watoto wao, Mungu awape a fresh start. Haleluya! Asubuhi ya leo nitaombea kwamba tutaenda mbele zake Bwana. Na wiki hii kuna jamii nyingi, kuna wengi ambaye wanahitaji kushikiliwa na Bwana. Huyu Bwana, maandiko imetuambia kwamba yeye ni mfalme. Haleluya! Maandiko inatuambia kwamba ufalme wake Mwenyezi Mungu ni wa milele. Ufalme wake Mwenyezi Mungu ni wa milele, mamlaka yake yadumu vizazi na vizazi. Na kwa hivyo kama ufalme wake unadumu na hata pia mamlaka yake inadumu vizazi na vizazi, Tunaweza tukamlilia akaweza kusimamisha wote ambaye wanasikia kwamba ai, imefika mwisho, inahitaji sasa kushikiliwa. Kuna wengi katika nchi hii wanahitaji kushikiliwa, wanahitaji a fresh start. Kwa hivyo tuko hapa sisi kama watu wa Mungu, na wewe unajua, huenda ikawa pia ni wewe unahitaji a fresh start, unahitaji kushikiliwa. Unaangalia, unaona ya kwamba jinsi mambo yanavyoendelea, unaona ya kwamba sasa hapa sijui itakuwa vipi. Unapotazama majirani, unapotazama watu ambaye ni wa rika yako, watu ambaye mlisoma na wao, unapoona vile wanaendelea, unasikia kwamba uko chini, unahitaji kushikiliwa. Pengine wewe ni mchungaji, umefika mahali naona ya kwamba kanisa ni hilo, tangu wakati wa COVID washirika walienda hawatoi, unahitaji kushikiliwa. Tunaye Mungu, tunaye mfalme ambaye ufalme wake ni wa milele, anaweza akatushikilia. Pengine ni hiyo project, unaona ya kwamba hii project sasa upo karibu kukata tamaa. Pendwa, ni wewe naongea juu yako. Tunaye Mungu anayeshikilia watu, anayewapa watu mkono, anawashikilia wasiweze kuanguka, na anaweza kuwapatia a fresh start. Haleluya! Si wakati wa kuvunjika moyo, ni wakati wa kumtazamia Bwana na kumwambia Bwana nishikilie, kumwambia Bwana ninaomba a fresh start. Haleluya! Amen, amen, amen. Ni wakati mzuri, ni wakati mwema, tunaweza kumwambia. Na wiki hii tutaombea jamii, wiki hii tutaliombea kanisa, wiki hii tutaombea taifa letu. Tunahitaji kushikiliwa na Bwana, tunahitaji a fresh start. Haleluya! Tutaombea watumishi wa Mungu ambao wanafika mahali wanasikia kwamba hapana, wako karibu kukata tamaa. Oh, haleluya! Tutawaombea Bwana akaweza kuwashikilia. Tutawaombea wafanye biashara ambao wanasikia kwamba wako karibu kukata tamaa. Haleluya! Naomba wapendwa, wewe uko hapo nyumbani, sisi tuko hapa, tuweze kuinuka sisi wote, twende mbele zake Bwana, tumwambie Mungu atushikilie, atupe mkono wake. Tunataka kusimama. Kuna mambo yaliyoko mbele yetu, kuna mambo ya kutimizwa. We have a mission to fulfill. Haleluya! Tuna mission, tuna kazi ya kutimiza. Haleluya! Yeye atushikilie, yeye atushikilie, yeye pia atupatie a fresh start. Wote ambaye tunasikia kukata tamaa, tunasikia kuachilia, unasikia wengine wanasikia kuachilia jamii zao, kuachilia watoto wao, wengine wanasikia kuachilia masomo, wengine wanasikia kuachilia huduma, wengine wanasikia kuachilia biashara, na unakuta ya kwamba wengi wako pale katika hali ya kutokuelewa mambo itakuwa namna gani. Mpendwa, tunaye mfalme. Haleluya! Tunaye Mungu ambaye ufalme wake ni wa milele na mamlaka yake yadumu milele na milele. Tukimruhusu, mamlaka yake itatekeleza mapenzi na makusudi yake katika maisha yetu, katika jamii zetu, na katika taifa letu, na katika kanisa lake. Haleluya! Naomba tuende mbele zake Bwana, tumwendee huyu Mungu ambaye ufalme wake Na tumwambie atushikilie, tumwambie atushikilie, tumwambie atushikilie, tumwambie atupatie a fresh start. Tuombee jamii ambazo zinahitaji a fresh start. Haleluya! Wanataka kuanza maisha, kuishi bila baba, kuishi bila mama, kuishi bila wazazi, kuishi bila wapendwa wao. A fresh start. Tuombe ya kwamba hakuna hata moja atakaye quit, hakuna hata moja atakayeachilia. Lazima tushikilie na tuendelee. Haleluya, twende mbele zake Bwana. Rimagandarabashanda. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni mfalme na ufalme wako ni wa milele. Pokea sifa, pokea utukufu wote Baba, mamlaka yako yanadumu vizazi na vizazi. Wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako zote umezifanya. Asubuhi ya leo tumekukimbilia wewe, msaada wetu ni kwako, tumaini letu ni kwako, tegemeo letu ni kwako. Hii wiki tumeanza, tunaomba Jehova Baba, mkono wako uwe juu yetu, tunaomba utushikilie Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba Mfalme ukatupe a fresh start, o Jehova, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninaomba Bwana kwa sababu ya jamii ambao wameachwa na wapendwa wao, wameachwa na baba zao, wameachwa na mama yao, wameachwa na wapendwa wao, ndugu zao, wameachwa na waume wao, wameachwa na wake wao, wameachwa na baba zao, wameachwa na wapendwa wao. Baba, katika jina la Yesu, Baba, naomba ya kwamba kanyoshe mkono wako, kawape mkono Baba, kawashikilie wakaweza kusimama. Baba, kuna wengine wako tayari na wanasikia kuachilia, hawaelewi wasonge mbele vipi. Asubuhi ya leo Baba, tunakuomba Jehova ukawape a fresh start katika jina la Yesu, kawape mwanzo mpya katika jina la Yesu. Kuna wao, kunazo jamii, kuna hayo makanisa, watumishi hawajui, wachungaji hawajui. Baba, tunakuomba kaunyoshe mkono wako, kawashikilie katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, kuna wengi katika taifa hili, maeneo mbalimbali, hali ya kiuchumi, hali ya kibiashara, Baba, hali ya kimasomo, wanasikia kuachilia. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunaomba Bwana kawashikilie, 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 kawape mwanzo mpya Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, jamii zote katika kaunti zote 47 za nchi hii ambazo zimefika mwisho, Baba, tunakuomba kaunyoshe mkono wao, kaunyoshe mkono wako, kaunyoshe mkono wako, kawashikilie Baba, katika jina la Yesu. Baba, kawashikilie, kawashikilie Jehova. Shikilia yule mwanaume, shikilia yule mama, shikilia yule kijana Baba, katika jina la Yesu. Shikilia ile jamii Baba, nyoshe mkono wako ile jamii ambayo wamepoteza kazi. Baba amepoteza kazi, mama amepoteza kazi. Asubuhi ya leo na kuomba ukaishikilie katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Wamepoteza makao, Baba kashikilie ile jamii katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, wengine ni kuchotwa kwa sababu ya madeni, wameshindwa na kulipa deni. Naomba Bwana ukapatie yule mwanaume, kapatie yule mama Mkono Baba. Baba, katika jina la Yesu, Ramagenda Rabashenda Rimakanta Rabashenda, Jehova, asubuhi ya leo shikilia, shikilia ile jamii, ipatie mkono Baba, isimamishe huyu ndugu ambaye ako karibu kukata tamaa. Naomba ya kwamba Jehova, shikilia, inua yeye, mpe a fresh start katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Ramaganda rabashanda ribakanta rabashanda riba roboshakantorobosika riashanda ribaganda rikantoroboshanta ribakontoroboshika. Haleluya! Asubuhi ya leo Jehova nakuita, Jehova nakuita. Wapendwa wengi wako karibu kukata tamaa, wanashindwa waanzie wapi. Baba, asubuhi ya leo na kuomba Jehova, wape mwanzo mpya, wape mwanzo mpya katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naomba Jehova, hakuna atakayejiua, hakuna atakayejiua, hakuna Baba, katika jina la Yesu, hakuna atakayeua jamii yake. Wape a fresh start, wape mwanzo mpya Baba, katika jina la Yesu. Rabashakarabaganda Ramashakarabaganda Ribakantarabashakaria Roboshakantorobosantaria Rikantarabashantoria Riagandarabashinda Roshikantoriba Ria Santariba Kontoribaganda Rimashakarabaganda Roboshakantoriba Rikantoroboshaka Horiashanda Ribagandaraba Roshikantorobosaka. O Jehova, asubuhi ya leo shikilia watu wako, shikilia wanaume, shikilia wamama, shikilia vijana, wape mwanzo mpya, wape wanaume mwanzo mpya, wape wamama mwanzo mpya, wape vijana mwanzo mpya. Roboshakarabaganda Rimashakantorobo Santa Rikantorobo Shakaribaganda Riaganda Riba Santuria Rikantarabashanta Rikontorobo Shakarabaganda Riaganda Riba Roshikanto Ramasintara Rojabasha Riagariba Roshikantoribaganda Ramashakarabaganda. Baba, ni asante, ufalme wako ni wa milele, mamlaka yako yanadumu vizazi na vizazi. Wewe ni mwaminifu kwa ahadi zako. Jehova, simama na watu wako, shikilia, washikilie, washikilie, wape mwanzo mpya Baba, katika jina la Yesu. Ramaganda Rabasanta Rabashaka Rabaganda Ramasanturubu Kunturubu Shantaria Riganda Rabashanda Rabakunturiba Rikanturubu Shantariba Ganda Riganda Rabasanda Riba Kurubushika Robo Santuriba Rabakunturu Riranti Kanturia Ramashika Rabaganda. Baba, wiki hii twajiweka mikononi mwako, twajiachilia mikononi mwako, siku hii ya Jumatatu, siku ya Jumanne, siku ya Jumatano, siku ya Alhamisi, siku ya Ijumaa na siku ya Jumamosi. Baba, tupe mkono wako Baba, kila siku tunaomba a fresh start, mwanzo mpya tuomba, mwanzo mpya tuomba kila siku na kila saa Baba, katika jina la Yesu.
Ni Mungu mkuu, waweza yote. Taifa letu la Kenya twaliweka mikononi mwako. Viongozi wetu washikilie, shikilia rais wetu, mpe mkono wako Baba. Viongozi wote wanaofanya kazi naye, all our governors, all our senators, all our women reps, all our MPs, all our MCAs, all the county commissioners, all the chiefs and sub-chiefs. Baba, wape mkono wako, washikilie Jehova, askari wetu, jeshi letu. Baba, tunakuaminia taifa hili kama Wakenya, mambo si rahisi. Baba, tunaomba mkono wako, tupe mkono wako tuweze kushikilia, tupe mwanzo mpya Baba, tusaidie, tusaidie Baba, tusaidie Jehova. Haleluya. Baba, ni asante katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, na wote tuseme amen, amen. Wewe pale nyumbani sema amen, sema amen. Wacha Bwana akupe mkono wake na Bwana akupe mwanzo mpya. Haleluya, akupe mwanzo mpya, akushikilie, akusimamishe. Haleluya. Usiquit, don't quit, don't quit. Haleluya, Mungu yuko pale. John Mwangi, haleluya. Rama Shakarabaganda, Rama Santa, Jabia Nelson, John Mwangi na Sylvian Pakini, my friend, Esi kama wa James, Esther kama wa James, God bless you. Njogu wa Boro, shikilia hapo. Grace, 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 shikilia hapo. Princess, tusimame hapo. Bwana atupatie mkono. Wilfred Misati, shikilia. Haleluya. Mameta, shikilia hapo. Haleluya. Rama Shakara Baganda. Mungu abariki wapendwa, tushikilie, tusimame, na Mungu akupe mkono wake, na Mungu akushikilie, na Mungu akupe mwanzo mpya. Don't quit. Haleluya. Amen. Mungu akubariki. Naomba tuseme neema. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Sema amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom. Nakutakia wiki poa. Amen.